Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka ni kufundisha juu ya hichi kitu kwamba inawezekana baada ya kuachwa na mpenzi wako umekuwa ni mtu ambaye unamtaka umrudishe ex wako, lakini mbali na kuhitaji kumrudisha, umekuwa ni mtu ambaye unatekwa na fikra hizi. Ukiona unatekwa na fikra hizi, jua ni fikra ambazo zitazidi kukutesa wewe. Fikra ya kwanza kwamba unaposema hivi nampenda sana ex wangu, hiyo ni fikra ambayo lazima uifute kwenye akili yako. Kuanzia leo sema mimi simtaki tena ex wangu. Hata kama unamhitaji, upo kwenye process ya kutaka kumrudisha, kauli yako ya kusema humhitaji tena na kuanza kumuondoa kwenye maisha yako ndo tiketi ya kumvuta na aanze kufuata na kuandama kila mahali. Lakini fikra ya pili au kauli ya pili ya kuepukana nayo ni pale unaposema kwamba siwezi kuishi bila ex wangu. Ni wazo ambalo linakuja kutokana na maumivu kwamba amekuacha. Muda mwingine uliwekeza kwake fedha nyingi, nguvu nyingi, muda mwingi. Sasa kulingana na investment au uwekezaji ulioweka kwake, basi unasema siwezi nikaishi bila naye, bila kuwa naye. Lakini unaweza kweli kuishi bila yeye? Maisha yako kabla ya kumpata ulikuwa uishi, na maisha yako baada ya kuachana hapa, ina maana umekufa? Hapana. Kumbe unapong'ang'ania kitu na kusema siwezi nikaishi bila chenyewe, unajitesa mwenyewe, unajiumiza mwenyewe na unajitengenezea mipaka mwenyewe. Sasa kumbe unaweza kuishi bila yeye. Kwa hiyo hilo wazo na kushauri lifute. Lakini pia wazo lingine kwamba nina huzuni bila ex wangu. Nataka nikwambie hivi, ukitegemea furaha kutoka kwa mtu, jua unategemea kupata maumivu makali kwenye maisha yako. Furaha pekee na namba moja itengeneze kutoka ndani. Kwa hiyo sema hivi, nina furaha bila ex wangu. Unapobadilisha neno ukalitamka kwa hivyo, ina maana ex anaanza kupepea kama upepo na kuondoka kwenye maisha yako, na hapo unaanza kutengeneza misingi imara, misingi ya ushindi, misingi ya mafanikio na misingi ya kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Lakini mawazo ya nne ambayo nakushauri usiyafikirie kabisa ni pale unaposema hivi kwamba yeye alikuwa ndiye mtu pekee kwangu. Nataka nikwambie hivi kwamba kuna watu wengi ambao ni wa muhimu zaidi ya ex wako. Kuna Mungu wako, kuna ndugu zako, kuna jamaa zako, kuna marafiki zako, kuna hata maadui zako. Inawezekana wawe ni wa muhimu kuliko hata ex wako. Inapofikia ex akakuacha, ina maana huyo ametengeneza hali ya hatari, hataki usumbufu, hataki kufuatiliwa na anataka aishi maisha yake. Sasa unapomlazimisha, oh I love you, I miss you, I cannot live without, unampigia kelele, unamsumbua. Yaani ni kama sasa umekuwa ni mtu ambaye unapiga kelele na hauna msaada wowote. Kitakachotokea utaumia, utateseka, utahangaika na mwisho wa mwisho itabidi ukusanye nguvu zako mwenyewe utoke. Kwa hiyo unapomlilia mtu ambaye hana time na wewe, ni bora ungewahi mapema ukakusanya nguvu zako mwenyewe ukaanza kuishi maisha yako kuliko kugaragara ukimsubiri mtu akuinue na mtu anakupita tena anakukanyagia na kukuruka. Lakini pia cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri usije ukakifikiria wala kukinena wala kukitamka wala kukitenda unapoachana na ex wako, unapofikiria kwamba sijui maisha yangu yatakuwaje bila ex wangu. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe una maisha yako na ex ana maisha yake. Wewe una ndoto zako na ex wako ana ndoto zake. Wewe una matarajio yako na yeye ana matarajio yake. Sasa unapoanza kusema oh, mara siwezi, sijui nitaishije, maisha yatakuwaje bila yeye, unajichelewesha, unajichosha, unajiumiza na unajipotezea muda. Maisha yako lazima ifikie hatua chochote kichafu, chochote kinachokupotezea muda, chochote kinachokutengenezea hisia mbaya, chochote kinachotengeneza hali ya kukosa amani, hicho ni kitu cha kuondoa mara moja, kwa sababu ukiachana na kukuchosha, ukiachana na kukuumiza, ukiachana na kukutesa, kitakutengenezea majuto ya kudumu ambayo yatapoteza thamani yako. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Napenda sana uwe huru, napenda sana uwaze fikra positive. Napenda sana sasa ubadilishe mtazamo, badilisha msimamo, jiamini, jikubali, jithamini, na hakika unaweza kuishi bila mtu yeyote hapa duniani na ukawa na furaha. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.